Mtazamaji wa DMS TV Online, mimi naitwa King David na bado tupo hapa kwenye nyumba ya mzee wetu marehemu Reginald Mengi, na bado tunaendelea kuomboleza msiba huu mzito ambao umeweza kuigusa taifa, lakini vile vile umegusa maisha ya watu walio wengi kweli kweli. Bado tunaendelea na maombolezo haya, lakini hapa mbele yetu tupo na moja ya watangazaji mahiri, watangazaji nguli kabisa wa ITV, hawavumi lakini wamo, lakini vile vile pia anachambua nyimbo za zamani za wazee wetu, nyimbo zilizopendwa kupitia Radio 1 Stereo. Namzungumzia Rajab Zomboko, tuko naye hapa, naye pia ataweza kuzungumza machache kuhusiana na mzee wetu mzee Reginald Mengi. Karibu sana.
Shukrani bwana.
Habari yako kwanza?
Nashukuru Mungu bwana, nashukuru Mungu tupo.
Tumefika hapa kwenye maombolezo ya mzee wetu Reginald Mengi, mzee ambaye kiukweli kila mmoja leo nafsi yake inasononeka, nafsi yake inaumia, majonzi ni mazito sana. Hebu tuambie kwa upande wako, wewe ukiwa kama mfanyakazi wa IPP Media, msiba huu kwa kiasi gani pia umekugusa?
Mimi umenigusa kwa kiasi kikubwa kwa sababu msiba huu mimi umenigusa mpaka maisha yangu. Kwa sababu mtu ambaye ametengeneza kitu ambacho kinakufanya wewe upate riziki anapoondoka basi unakuwa ni msiba mkubwa sana. Nikifananisha kama msiba wa babangu. Tofauti ya Dr. Mengi na matajiri wengine ni kama nilivyokuambia kwamba ni tofauti yako kwamba tajiri na mali yake, masikini na mkokoteni, Dr. Remmy aliimba. Lakini Dr. Mengi yeye tajiri na mali yetu. Kwa hiyo mali ya kwake yeye tunakula wote na sisi tunafaidi zaidi kuliko yeye. Kwa sababu yeye alikuwa na mawazo hata anataka kutengeneza kiwanda cha magari, anataka kufanya vitu gani, anataka vitu gani. Sisi wakati yeye anawaza anatuwazia sisi, sisi tumelala. Yeye sidhani kama usiku alikuwa analala, anatuwazia sisi. Kwa hiyo unaona ndio utofauti wake kati ya matajiri, tajiri yeye na matajiri wengine, kwa sababu yeye utajiri wake ulikuwa ni wa wote. Na hakika ni wa wote, tumenufaika. Mimi mwenyewe nikijizungumzia mimi mwenyewe maisha yangu ya kuanzia mwaka 2011 kuwa kwenye ITV Radio 1 yamekuwa mazuri kuliko yale yaliokuwa chini ambayo yalikuwa ni marefu. Hii miaka 8 9 ya huku imenipa mambo mengi, imenipanua kifikra, kiuchumi nikiwa pale kuliko nilipokuwa chini. Nilikuwa na fikra mgando, lakini huku nimepata fikra nyingi sana na imenisaidia vile vile kupata heshima. Mimi naheshimika sasa hivi katika hii nchi, kila ninapokwenda mtu akiniona anajua Zomboko yule, ni sababu ya yeye Dr. Mengi.
Sawa Zomboko, motivation zote ambazo alikuwa anawapa, bonus zote alizokuwa anawapa, heshima, furaha, sasa mtazikosa. Unadhani kwa upande wako wewe kama Zomboko, yale aliyoyatenda kuna yoyote ataweza replace nafasi yake?
Nafikiri kitu kinachowezekana kwa sababu mzee aliweka misingi. Kwa maana gani? Kwa unavyo uono wangu mimi ni kwamba uongozi uliokuwepo pale wa ITV Radio 1 ni uongozi makini ambao una uwezo wa kujiendesha, na huku East Africa Radio na TV vile vile kuna uongozi makini ambao nao una uwezo wa kujiendesha. Kwa ule umakini wa viongozi wangu ninavyouona, nafikiri wana uwezo mkubwa sana wa kulibakisha jina la Dr. Mengi liendelee kuwepo, kwa sababu ushirikiano wao uliokuwepo kama utaendelea vile vile, jina la Dr. litakuwepo na halitadondoka. Imani yangu ni hiyo kwamba alitengeneza viongozi ambao wapo makini na wana uwezo wa kuisimamia taasisi na ikasimama imara. Hilo na uhakika nalo. Vinginevyo vyote zaidi hapo anajua Mungu, lakini kwa hilo na uhakika nalo.
Mbali na fedha ambazo alikupatia kama zawadi baada ya kumwimbia wimbo Alisiwanyika, kipi ambacho utakimisi zaidi kwake?
Nitamisi vingi.
Nitamisi vingi. Mimi sio mbinafsi, mimi sijiangalii mimi. Nitamisi vingi, nitamisi misaada ambayo alikuwa akiwasaidia watu wasio na uwezo. Hicho nitakimisi sana kuliko mimi nitachokimisi mimi. Nitamisi watu wasio na uwezo. Umeona, nafikiri umeona, umeenda misiba mingi. Kuna msiba ambao ulikuwa na walemavu wengi kama huu. Sasa hapo ndio picha. Sasa mimi nikiangalia walemavu walivyo, wale walemavu hawalali. Hawalali, wanalia kwa sababu wanajua mkombozi wao ameshaondoka na maisha yao yameshaharibika. Mimi na msingi, mimi nipo kazini. Mimi nipo kazini. Dr. Mengi ameondoka, lakini mimi nipo kazini. Lakini kuna Dr. Mengi ameondoka, kuna mtu alikuwa anakwenda hawezi kupata mpaka muone Dr. Mengi uso kwa uso. Mimi ndo nawawazia wale, mimi ndo nawawazia. Nyangalilo umemhoji hapa, amekwambia ametengeneza shati la Dr. Mengi ambalo alitakiwa amletee.
Lakini ndo Mungu
Mungu amempenda zaidi kwa lile shati, litakuwa kumbukumbu yake, linamliza lile shati akiliangalia. Na huyu unajua mlemavu wa macho amepita watu wangapi mpaka kuja kuleta shati kwa Dr. Mengi. Anajua thamani ya huyu mzee. Hakika huyu mzee alikuwa ni mtu wa thamani kubwa sana. Nikuulize kitu kimoja. Ushawahi kupika siku moja kilo moja ya mchele na kilo moja ya nyama nyumbani kwako ukawaita walemavu waje kula? Ushawahi kufanya?
actually sijafanya.
Mimi
Mimi sijui kama wewe
sijafanya. Siwezi kupika kilo moja ya mchele na kilo moja ya nyama kuita watu wenye ulemavu wale kwangu. Sasa mtu ambaye anapika maelfu ya kilo, maelfu ya kuku, mang'ombe, masoda, majuisi, maji, huyo mtu unamweka katika fungu gani ndugu yangu? Ikiwa mimi kupika kilo moja siwezi kuwapa watu wasiojiweza. Sasa anaitwa maelfu ya kilo, kwa sababu nikisema sawa, yeye ni tajiri, ana uwezo, mimi sina uwezo wa kilo moja.
unaweza.
Naweza. Sasa kinachonishinda nini? Sina moyo ule wa kiutu, sina moyo wa kimungu, na moyo dhaifu. Na wewe umeniambia hivyo, una moyo dhaifu. Ndio hilo.
Bwana Rajab Zomboko, mimi nikushukuru sana, lakini pia tuendelee kufarijiana kwa sababu msiba sio wa kwako tu.
Ni kweli.
Msiba ni wa kwangu, wa kila mmoja wetu katika taifa hili.
Sasa mimi nashukuru sana. Cha mwisho kusema tu namuombea kwa Mwenyezi Mungu ampumzishe kwa amani na amlaze mahala pema peponi. Amin.
Nikushukuru sana. Na mtazamaji, huyu ni Rajab Zomboko, mmoja ya wafanyakazi ambao wanafanya kwenye kampuni ya IPP ya marehemu Dr. Reginald Mengi. Amezungumza mengi sana ambayo pengine ulikuwa uyafahamu. Hii ni DMS TV Online, mimi naitwa King David. Bana, ngoja nichukue na namba hii.